E bwana picha linaanza katika kijiji cha Amagofia, na leo kijijini hapa Malkia alikuwa akijifungua mtoto baada ya miaka mingi ya mfalme kuishi bila mtoto. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa mfalme, hivyo alikuwa pale nje akimsihi Malkia asukume kwa nguvu ili waweze kupata mtoto. Hatimaye sasa jambo hilo liliweza fanikiwa na mfalme alikuwa na furaha kubwa sana katika siku hiyo, kwani alikuwa amepata mtoto wa kiume. Lakini baada ya muda, ghafla anakuja mganga wa kijiji. Basi alikaribishwa na akamsalimia mfalme, kisha mganga akampongeza mfalme kwa sababu amepata mtoto wa kiume na mrithi wa baadaye wa ufalme. Hata hivyo, mganga akasema kuwa amekuja hapa kumpatia mfalme taarifa muhimu sana, japokuwa taarifa hiyo itamtisha mfalme. Kwanza kabisa akamwambia kwamba mtoto huyu aliyezaliwa leo hatopata mtoto katika maisha yake na wala hatorithi ufalme baada ya mfalme huyu wa sasa kuondoka. Hivyo ufalme utaenda kwa mtu mwingine kabisa. Maskini mfalme alihuzunika sana, furaha yake yote ya kupata mtoto iliishia pale. Sasa katika ufalme huo alikuwepo mama mmoja hivi anaitwa Ihoma. Yeye alipatiwa jukumu la kumlea mtoto wa mfalme. Malkia akampatia maelekezo jinsi ya kuishi na mtoto wake na kuomba aondoke pale. Lakini Malkia huwa anamchukia sana huyu Ihoma kwa sababu anahisi kama vile mfalme alianza kumtamani hivi. Basi bwana, siku zilipita na mtoto wa mfalme alikuwa, jina lake aliitwa Ifeme. Lakini mtoto huyo alikuwa ni mkorofi sana na kila wakati alikuwa akimsumbua rafiki yake wa kike ambaye aliitwa Olama. Huyo Olama bwana ndo mtoto wa Ihoma ambaye mamake alipatiwa kazi ya kumlea mtoto wa mfalme. Sasa iko siku mtoto wa mfalme alishindwa katika shindano la kukimbia kwa mguu mmoja, hasira ikamjaa, yani yeye ndo kakosea, alafu akamlazimisha mama Ihoma amwombe msamaha. Lakini binti yake alikasirika sana. Na kwa nini mamake amwombe msamaha Ifeme? Olama akasema, mama, kwa nini umwombe msamaha mtu kama huyu? Haipaswi kumwomba msamaha na sidhani kama nitacheza naye tena. Alafu Olama akaondoka kwa hasira. Olama muda mwingi akawa anacheza na rafiki mwingine. Sasa wivu ukawa unamkamata vibaya mno Ifeme. Mwamba akaenda kuharibu mchezo na kisha akamwonya kabisa yule jamaa kwamba asirudie kuwa karibu na Olama. Sasa tukio hili lilizidi kumkasirisha sana Olama na akamwambia Ifeme kwamba hatocheza naye tena maisha yake yote. Sasa Ifeme alikasirika sana na kwenda kujifungia ndani. Mama alipatiwa jukumu la kumlea Ifeme, ilibidi aende kumbembeleza kwa sababu hata kula alikataa na muda wote akawa anataka kuwa karibu na Olama. Lakini ghafla Malkia akawa amefika pale, akamuuliza, umemfanya nini mtoto wangu? Kijakazi akasema, Malkia, Olama amekataa kucheza na mtoto wako, hivyo Ifeme kakasirika na amekataa hata kula. Olama yeye amekuwa ni nani mpaka akatae kucheza na mtoto wangu? Na unafahamu kabisa kwamba huyu ni mtoto wa mfalme. Nafikiri hii kazi imekushinda. Sasa sikia, sitaki kukuona tena katika ufalme huu na naomba uondoke. Halafu huyo mtoto wako Olama atakuwa ni mtumishi wa mtoto wangu mpaka pale atakapokufa. Maskini mama alilia sana, aliomba msamaha, lakini hakuna mtu yeyote aliyeweza kumsikiliza, na mwisho wa siku akawa amefukuzwa katika ufalme wa Amagofia. Basi bwana, miaka mingi ilipita, hatimaye sasa Ifeme alikuwa mkubwa kabisa. Lakini mtoto huyo alikuwa na tabia za ajabu, yani kila wakati alikuwa anaenda na wanawake msituni, halafu anafanya mambo yake na kuondoka. Sasa leo hakupata ile burudani aliyokuwa anaitarajia, hivyo alikuwa amekasirika mno. Olama pia akawa ndo mtumishi katika maisha yake yote, na leo Ifeme akamwambia kwamba amtafutie mwanamke mwingine kwa ajili ya kuweza kumfurahisha. Sasa bwana, pale kijijini kuna mjomba mmoja hivi ni bonge la handsome, yeye anaitwa Afam. Huyu jamaa kila mwanamke alikuwa anamtetemekea kwa jinsi alivyo, lakini Afam yeye hakuwa mkazi wa ufalme huu, huwa anapita kufanya biashara na kuondoka. Lakini baada ya kuonana na Olama alishindwa kuondoka na akamwambia kwamba nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana, japokuwa mimi sio mtu wa hapa katika ufalme wenu. Olama alishangaa sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Afam. Afam akaanza kumwagia misifa tu Olama, akimwambia kwamba anatabasamu zuri sana, rangi yake ndo kitu ambacho kinamchanganya, yani kiufupi binti kakamilika tu. Sasa baadaye wakati Olama akiwa amekaa na Ifeme akamwambia kwamba amemwona mwanaume mmoja mzuri ambaye anaitwa Afam, japokuwa anatoka ufalme jirani, lakini ametokea kumpenda sana na angeomba aweze kuwa naye. Basi bwana Ifeme akamwambia haina shida, hilo ni jambo zuri sana, mimi nimekuruhusu Olama. Sasa baadaye wakati Ifeme amekaa na goma lake, huku pembeni Olama pia akawa anazungumza na Afam. Sasa wivu ukawa umemkamata Ifeme, anaangalia pembeni na kumwona Olama akiburudika tu. Du, akamsukuma mwanamke wake na alikasirika sana. Mwisho wa siku akawa amemuita Olama, akamwambia kwamba kuna kitu hajapenda. Hata hivyo akamuita hata yule boyfriend wake, akampiga biti kuwa itakiwa aweze kuonekana katika kijiji hiki. Lakini jamaa na kiburi hatari, akamwambia kwamba yeye ataendelea kuja katika kijiji hiki kwani hajatenda kosa lolote.
Baadaye wakiwa ndani, Olama akawa anamlaumu tu maskini ya Mungu Ifemi kwamba yeye ni mbinafsi, ana roho mbaya, amejaa chuki, kwa nini amkataze kuwa na afamu? Na akasema kwamba kama huyu Ifemi angekuwa ndo mfalme katika kijiji hiki, basi hiki kijiji kingesha kufa toka zamani sana. Lakini ajabu ni kwamba Ifemi akamwambia bidada huyu kuwa hawezi kuvumilia kuona Olama akiwa na mwanaume mwingine. Inamaanisha kwamba Ifemi tayari alishampenda Olama. Ifemi akasema kwamba anakuwa dhaifu sana pindi anapolisikia jina la Olama na hajui ni kwa nini. Yani kiufupi tayari kampenda, na kama ikiwezekana basi Olama hawezi kuzielewa hisia zake. Olama alibaki mdomo wazi akimtazama Ifemi. Mwamba akasema, ninafahamu Olama kwamba ulikuwa unatamani sana kuwa na huyo mwanaume, japokuwa kweli yeye ni handsome, lakini hata mimi pia nimekupenda. Tafadhali naomba uzielewe hisia zangu. E bwana kumbe Olama alikuwa anasubiri hili jambo kwa muda mrefu sana. Hatimaye sasa wakakubaliana. Unaambiwa mapenzi shata shata, ili michezo ya Selina kuchezea na nywele, kukimbizana huku na kule, basi ili mradi tu penzi linanawiri. Basi jioni moja mfalme akawa amemuita Malkia na kumwambia kwamba wakati Ifemi anazaliwa, mganga alikuja katika ardhi hii na kuna ujumbe ambao alikuja nao. Malkia alishangaa sana baada ya kusikia jambo hilo, akauliza ni ujumbe gani huo? Mfalme akamwambia kwamba mtoto wangu hatakuja kupata mtoto tena, halafu ufalme huu utaenda kwa mtu mwingine, kwa Ifemi hatakuwa mfalme katika hii ardhi. Malkia alishtuka hatari na alimlalamikia sana mfalme, kwa nini atunze siri kama hii? Lakini mama alikuwa na uhakika kwamba mtoto wake atapata mtoto tu, kwa sababu ameshawapatia mabinti wengi sana ujauzito, japokuwa mabinti hao walifukuzwa katika ufalme. Malkia akafikiri kwamba utabiri utakuwa umekosewa. Hilo swala hakulivumilia kabisa, moja kwa moja akafunga safari mpaka katika chumba cha mwanaye. Akamwambia Ifemi kwamba muda si mrefu atakuwa ni mfalme, na yeye kama mfalme atakuwa na wanawake wengi sana atakaokuwa amewaoa, hivyo ni lazima awe na watoto wengi pia. Na kuanzia leo akamwambia Ifemi atafute wanawake wengi na kisha wapatie ujauzito. Mwamba alishangaa sana, kwa nini mama ampatie jukumu kama hilo? Lakini mama akamwambia kwamba yeye anafahamu ni nini ambacho anakifanya, kwa hiyo ni lazima mjomba atafute wanawake alafu awapatie mimba. Basi jamaa alikubali na mama alifurahi sana na kuondoka. Kumbe Olama alikuwa mule mule ndani na alisikia kila kitu, akaondoka kwa hasira. Lakini mjomba akaamua kumfuata Olama, akamwambia tafadhali naomba usikasirike namna hiyo, ninafahamu ni nini cha kufanya. Tafadhali naomba uniruhusu niweke mbegu katika tumbo lako, na sidhani kama mama atayakataa mahusiano yetu. Lakini baada ya muda mama anarudi akiwa na wasiwasi mkubwa sana, kisha akamwambia mtoto wake kwamba mfalme ana hali mbaya na anataka wazungumze. Basi kikao kikafanyika. Mzee akawaambia kwamba kuna siri kubwa sana ambayo ameitunza kwa muda mrefu na leo anataka kuwaambia. Mfalme akasema kwamba mwanangu, sidhani kama utakuwa mfalme katika ufalme huu wa Magofia. Mama alishtuka. Kisha mfalme akasema kwamba yeye ana mtoto nje, na mtoto huyo alimpata miaka 3 kabla ya kuzaliwa kwa Ifemi, na huyo mtoto yawezekana akarudi na kudai haki yake, yani huyo mtoto ndawe mfalme. Ifemi akasema bora atakufa kuliko kukubali ufalme uchukuliwe, lakini mfalme akasema kwamba muda si mrefu huyo mtoto atarejeshwa hapa nyumbani kwa sababu tayari alishawaagiza watu wake kwenda kumfuatilia. Mjomba alinyanyuka kwa hasira kubwa sana na kumwambia babake kwamba atajiua kama hili jambo likitokea. Mjomba akafanya hata jaribio la kujiua, lakini mama akawa amefika pale na wakashirikiana pamoja na Olama kuweza kumtibia. Lakini baadaye anapokaa na Olama anamwambia kwamba yeye si lolote si chochote bila kuwa mfalme, hivyo maisha yake yatakuwa ni magumu sana, kwani ufalme kwake ndio kila kitu. Lakini Olama akamwambia asiwe na hofu, vipi kama huyo mtoto mwingine wa mfalme akiwa sio hai, lakini vipi kama pia hatakuwa na shida ya ufalme? Lakini mjomba alikuwa bado kachanganyikiwa. Lakini baadaye mama yake akamwambia kwamba kama shida ni ufalme basi asijali, yeye anamjua mganga mashuhuri ambaye anaitwa Icheku, ambaye ana nguvu ya kubadili chochote kile, hivyo ni lazima wamtafute Icheku ili wasaidie kubadili hatima, alafu Ifemi aweze kuwa mfalme. Mjomba kufikiria hata mara mbili mbili akakubali kwamba ni lazima waende kwa huyo mganga, lakini mama akamwambia kwamba haitakiwi mtu yoyote aweze kufahamu kwamba wao wameenda kwa mganga Icheku, na kama wakikosekana katika ufalme kwa muda mrefu basi itazua wasiwasi. Kwa hiyo ni lazima wapate mtu ambaye atawasaidia. Lakini ghafla anakuja bidada kwa jina la Olama na akasema kwamba yeye ataenda kwa mganga Icheku na atazungumza naye kuhusiana na jambo hili ambalo linaendelea katika ufalme huu, japokuwa yeye anahisi kwamba haya mambo wangemwachia Mungu tu, lakini ndivyo hivyo tena, yeye atawasaidia. Mama alimuuliza Olama, utafanya hivi kwa ajili ya mtoto wangu? Olama akajibu ndiyo, nitaenda kokote kule kwa ajili ya Ifemi. Basi wakaanza kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea huko kwa mganga Icheku. Lakini jamaa akamwambia kwamba chochote kile ambacho mganga atakwambia, tafadhali naomba ufanye kwa ajili yangu.
Basi bwana, safari ndiyo hiyo tena kuelekea kwa mganga Icheku. Ni katikati ya msitu unaambiwa. Lakini bidada wakati uko njiani akielekea kwa Icheku, akawa amekutana na jamaa moja akiwa amebeba mizigo mizito bala. Olama akamwambia, tafadhali naomba nikusaidie. Akamwambia kwamba atambebea mizigo yake, kisha akamkabidhi kimkoba ambacho kilikuwa kina pesa zake. Sasa kumbe huyu jamaa bwana sio mtu wa kawaida. Wakati binti anahangaika na mizigo, jamaa akapotea. Oya we, kaishaibiwa. Anakagua mizigo, hakuna lolote lile. Do, ilibidi aendelee na safari. Ile safari ilikuwa ni ndefu sana mpaka kufika huko anakopatikana mganga Icheku. Wakati yote yanaendelea, tukirudi katika ufalme, hali ya baba ilikuwa ni mbaya sana. Malkia alikuwa anazunguka huku na kule ili kuweza kuokoa maisha ya mfalme. Hata hivyo, muda wa mfalme kuishi duniani ulikuwa umefika mwisho, hivyo mfalme alipoteza maisha. Sasa turudi kwa bidada akiwa katikati ya msitu, akawa amefika katika kijumba ambacho kiko katikati hapa. Halafu baada ya kufika hapa, anagundua kuwa yule jamaa aliweza kumsaidia mizigo na kupotea na kimkoba chake, amekaa katika eneo hili tena hana wasiwasi. Bidada alianza kumgombeza hatari hatari, kwa nini umechukua kimkoba changu? Yaani mimi nakusaidia alafu unaniibia, si ndio? Lakini jamaa akamuuliza, kwa nini unanifuatilia kila wakati? Yaani unaliita jina langu msitu mzima, unataka nini kwangu? Na kwa nini umekuja kunisumbua? Bidada ndo anakuja kushangaa kwamba huyu jamaa bwana ndio Icheku mwenyewe, ndio yule mganga ambaye alikuwa anamtafuta kwa muda mrefu sana. Olama akamwambia kwamba anataka msaada wake wa haraka zaidi. Basi Icheku akamwambia bidada apumzike, alafu kesho utazungumza kiundani zaidi. Ilipofika asubuhi, Olama akamwambia Icheku kwamba mtoto wa mfalme ana wasiwasi sana na anahisi ufalme wake utachukuliwa na mtu mwingine, hivyo anahitaji msaada. Kama inawezekana, basi abadili hatima yake ili aweze kuwa mfalme. Mganga akasema kwamba ule ufalme sio wa Ifeme, kwa sababu Ifeme sio mtoto wa kwanza wa mfalme, bali kuna mtoto mwingine ambaye sasa hajulikani. Olama akamwambia kwamba hayo yote sisi tunayafahamu na ndio maana tumekuja kwako ili tuweze kupata msaada wako. Mganga akasema kwamba hilo swala linawezekana, lakini gharama yake itakuwa ni kubwa mno. Je, mtaweza? Chochote kile ambacho utasema sisi tutafanya. Ifeme alikubali. Sasa mganga akaanza kutoa masharti. Akamwambia Olama kwamba mwanamke ambaye ataolewa na Ifeme basi akubali kutokubeba mimba, lakini pia mwanamke huyo hatakuja kuzaa kamwe maisha yake yote. Sasa mwanamke mwenyewe ambaye anapendana na Ifeme ndo huyo Olama. Je, atakubali? Sasa baada ya kuelezwa jambo lile, bibi huyu anakumbuka maneno kutoka kwa Ifeme kwamba lolote lile ambalo mganga atasema basi Olama atalikubali. Olama hakuwa na jinsi, ilibidi tu aweze kukubali. Icheku alimuuliza mara mbili mbili kama ana uhakika na maamuzi anayofanya. Bidada yeye ni nani? Akasema kwamba yuko tayari na hii ni kwa ajili ya Ifeme. Usiku ulipofika, jambo likaanza kufanyika. Matambiko ndipo alipoanza kutoka kwa mzee baba wanamuita Icheku. Basi akamwambia wakati anaendelea kufanya ibada za kishetani, yeye aanze kuchimba kaburi lake. Kweli bwana, bidada akawa anachimba bonge la kaburi huku akiendelea kumsikiliza Icheku. Kisha Icheku akamwambia Olama aingie ndani ya lile kaburi, alafu akapatiwa chungu, akaambiwa afumbe macho yake na asije kufumbua, haijalishi ni nini ambacho atakisikia. Ghafla moshi mweusi ukaanza kuonekana, na hapo ndipo bidada wa watu akatolewa kizazi chake. Hii inamaanisha kwamba mwanamke huyo hatakuja kubeba mimba wala hatakuja kupata mtoto kamwe. Lakini haya yote aliweza kuyafanya kwa ajili ya Ifeme kwa sababu alitokea kumpenda kweli. Basi baada ya tambiko akakabidhiwa kimiminika fulani ambacho ataenda kukitumia katika ufalme baada tu ya yeye kufika. Sasa baada ya baba kupoteza maisha, mama ilibidi aweze kumfuata mtoto wake na akamwambia kuwa babake tayari alishapoteza maisha, hivyo inapaswa kufanya jambo la haraka zaidi, hususan Ifemi kuoa, na sio kuoa tu bali kumoa binti mmoja hivi kutoka katika familia ya Ojugu. Huyo Ojugu alikuwa ni mtu mkubwa sana katika serikali ya hapa, hivyo huyu ndo anaweza kuwa kikwazo Ifemi asiwe mfalme. Sasa ili asiwe kikwazo, inabidi jamaa aweze kuoa kwake. Sasa wakati tu Olama amefika katika ufalme, anakuta watu wanashangilia, yani kuna sherehe inaendelea hapa. Inamaanisha kwamba mzee mzima Ifeme anapeleka posa kwa mzee Ojugu ili aweze kuoa. Olama aliumia sana baada ya kuona jambo hilo, hivyo aliondoka huku machozi yakiendelea kumtoka. Tena pale anapokumbuka jambo ambalo ameweza kulifanya kwa mganga Icheku, alafu anamkuta mzee baba ndivyo hivyo tena anajiandaa ili aweze kuoa maskini. Ifeme akaamua kumfuata bidada. Sasa Olama akamwambia Ifeme, hujui tu ni jambo gani ambalo nimelifanya kwa ajili yako. Kama ungekuwa unalijua basi usingeweza kunifanyia hivi. Lakini Ifeme akamwambia kwamba usio na wasiwasi, ili jambo litapita tu na tutakaa chini tuyazungumze. Lakini Olama aliondoka huku akiendelea kulia, kwani anafahamu kabisa ni sadaka gani ambayo aliweza kujitoa kwa ajili ya Ifeme. Sasa leo katika ufalme huu kuna ugeni ambao unaingia. Huyu mwanamke anatoka katika ufalme tofauti na huu, lakini akamwambia kwamba mfalme ana mtoto mwingine na huyo ndiye ambaye anapaswa kuwa mfalme, na huyo mtoto anatoka katika ufalme wao.
We, Ifemi alikataa katu katu. Hivi unafikiri kwamba sisi ni wapumbavu tutaamini kila kitu ambacho unasema, si ndio? Hilo jambo haliwezekani hata mara moja katika ufalme huu. Mimi ndiye nitakayekuwa mfalme. Lakini kiongozi wa kijiji kingine akamwambia kwamba ni lazima mila na desturi zifuate, kwa sababu mtoto wa kwanza wa mfalme ndiye ambaye anatakiwa aweze kurithi ufalme, na mtoto wa kwanza wa mfalme yupo, wala sio huyu Ifemi, na huyu ndiye atakayerithi ufalme huu. Sasa huyu mzee ambaye anabishana hapa ndiyo mzee ambaye anaitwa Ujugu. Yaani licha ya kwamba wameenda kupeleka posa ili aweze kumoa binti yake, lakini bado Ujugu akawa upande wa yule mwanamke mwingine. Ifeme ilibidi aweze kuondoka kwa hasira na akasema kwamba hilo jambo halitowezekana kamwe. Sasa baadaye wakawa wamekaa wawili, mama pamoja na mtoto. Sasa Ifeme akamwambia mama yake kwamba yeye hataki tena kumuoa binti kutoka katika familia ya Ujugu. Hivyo mama akauliza sababu ni nini? Jamaa akamwambia kwamba nitaoa vipi wakati Olama amerudi? Hapo ndipo mama alipozidi kuchanganyikiwa. Akamuuliza, kwani Olama anakuzuia kuoa? Kumbe mama hajui kama watu tayari walishaanza kupendana. Sasa mama aliendelea kumbana mtoto wake na kumuuliza, inamaanisha kwamba Olama amerudi, nini ambacho kinaendelea? Mjomba akamwambia kwamba kama Olama amerudi basi itabidi amuoe. Mama alikasirika sana. Inamaanisha kwamba Olama aliamua kufunga safari na kwenda kumtafuta mganga Icheku ili tu aweze kuolewa na wewe, si ndio? Ile jambo haliwezekani hata mara moja. Mama kwa hasira ikabidi aweze kumtafuta Olama. Akafika na kumuuliza, hivi unafikiri kwamba nitakuruhusu uweze kuolewa na mtoto wangu, si ndio? Wakati huo Ifeme naye anakuja. Bidada akasema kwamba amejitoa sadaka kwa ajili ya Ifeme, ameenda msituni bila maji wala chakula, ameteseka sana huko, lakini baada ya yeye kurudi haya ndiyo anayostahili. Mama akasema, Olama, sitakutambua kwa lolote lile, hata kama ukifa kwa ajili ya Ifeme, sitakuthamini kamwe, na ninakuthibitishia kuwa mtoto wangu hatakuja kukoa milele. He, Olama alishtuka sana, maskini ya Mungu, hasa ukizingatia kuwa tayari alishajitoa sadaka kwa ajili ya Ifeme. Inamaanisha kwamba yeye hatakuja kubeba mimba wala hatakuja kusikia sauti ya mtoto akilia, maskini ya Mungu. Sasa Ifeme akamwambia Olama kwamba haijalishi hata kama nikiwa na mwanamke mwingine, lakini bado nitakuwa wewe Olama, bado hatujachelewa, hivyo usijali. Lakini Olama akamwambia, hujui tu ni nini ambacho mimi napitia. Nimejitoa sadaka kubwa sana ambayo hata nikikueleza hutokuja kuniamini. Wakati Ifeme anaondoka, jamaa akawa anamuuliza, je, ulionana na Icheku? Na ni nini alichokuambia mganga? Je, nitakuwa mfalme? Kumbe hajazungumza jambo lolote lile aliloweza kuelezwa na mganga, na ajui kama Olama alikutana na masharti magumu mno, na bidada aliamua tu kuondoka huku analia. Funzo: binadamu haipaswi uweze kujitoa sana kwa ajili ya furaha ya mtu mwingine. Ijali furaha yako kwanza. Anyway, hii ni nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili kwa jikoni inakuja ili tujue ni nini ambacho kinakuja kutokea katika ufalme huu. Mimi naitwa The Untouchable Dullay DJ, usisahau kusubscribe.